Mganga, kama nilivyokuambia, yani kuna huyo mwalimu, ni mwalimu mwenzangu, lakini yani nimejaribu kumtega kwa kila namna, nimejaribu hata kumshawishi kwa pesa, lakini kumpata imekuwa ni ngumu.
Anaitwa Madam nani?
Anaitwa Madam Kabago Miss.
Basukuma babake. Ah, kazuri fulani hivi.
Huyo yani kama vile ulivyopo.
Alisuka, amesuka
huyo huyo, yani kama hivyo hivyo kabisa,
kana shape
huyo huyo kabisa.
Namuelewa huyo. Ya basukuma bayogosha mwene kwa hizo sayo nyanja huyo ayotaka nkema. Tayari. Shaiti langu
ndio mganga,
ni moja tu. Unaona ida? Ukiwa unaongea sawa, atakupenda kama yani, atakupenda kama asali, yani utakuwa ni mtamu, una radha.
Mganga, hizi kitu kitumbua hiki
Hicho sio kitumbua. Kwa macho ya kawaida unaona kitumbua, lakini kwa macho ya tatu, kwenye jicho la tatu tunasema hicho ni dawa ya mapenzi. Ukiwa unampenda mtu hicho kitumbua kukila, ukiondoka ataanza kukuona wewe mtamu kama kitumbua na atakufuata.
Kwa hiyo unataka kuniambia mganga, nikifanya tu hivyo tayari kabisa?
Tayari. Ah, mimi sina gambwembwe.
Kweli?
Kweli.
Nitafurahi sana kama nikimpata, nitafurahi maana nimehangaika.
Yeah. Yeah. Tawili, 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 tawili.
Ah? Wewe yaani unaacha kwenda shule unakuja kutapeli watu huko. Sijapata kuona jamani mimi. Wewe ndo mganga?
Mwalimu, hii ni kazi yangu mwalimu.
Watoto 2000 bana. Ningeshangaa. Ulishaona wapi dawa ikawa ya kitumbua? Dawa. Kitumbua hiki kimewekwa kwenye karatasi nzuri kabisa hii haina hata vumbi, eti dawa.
Hii ni kazi yangu mwalimu. Na hapa ulikuwa uongei na mimi, ulikuwa unaongea na jini langu. Mimi ni kiti tu. Sawa? Mimi ni kiti ambacho natumiwa na jini na mkuu wangu kwamba nitibu watu. Kwa hapa ulikuwa unaongea na jini. Au kama hutaki niliambie lije, niongee nalo.
Mganga mdogo, tusifike huko. Mimi natafuta tu nimpate.
Utampata. Mbona kapenda?
Ila sasa nikiyakuta maneno haya darasani,
usinisonte, nitamwambia.
Ah, tusifike huko.
Fanya kama nilivyokuambia.
Nitafanya kama ulivyoniambia.
Sasa mbona hujaacha chochote kitu hapa? Acha kitu wewe.
Kweli buku utakunywa hata chai.
Buku.
Sasa kumbe nikupe nini?
Unamtaka mtoto mzuri na aleta buku.
Maisha yenyewe magumu haya.
Wewe.
Nakutosha hiyo.
Gharama gharamikia, ukitaka vizuri gharamikia, sawa.
Inakutosha hiyo bana.
Wache tamaa. Mwalimu weka buku, mimi naniachia buku mimi. Ah, na hiyo dawa yenyewe sio dawa. Nimebakiza kitumbua cha Da, hii kazi.
Kondakta. Wewe kondakta.
Eh.
Huko vipi, una abiria wangapi huko?
Sina hata mmoja nakwambia.
Ah.
Sasa ile gari kwa tunaondoka sasa hivi jamani. Mbona hamna mtu?
Wewe naye kama unaingia ingia.
Wewe baba wewe. Yaani kumbe na ubabe wako. Nikataka nishangae. Yaani kumbe na ubabe wako wote. Kazi yako ndio hii.
Mimi hii si kazi.
Yaani wewe Ilibidi usome sana ili ukomboe familia.
ilibidi sio kazi.
Maana kwa maisha haya una taabu kwa kweli.
Eh? Wewe mama yako habari za kusoma tena.
Wakiamua atembee na miguu wewe uli.
Nataka nishangae.
Ah.
Yaani na ubabe wote kumbe kazi kwa watu wasiposafiri wao uli. Ah, tuchukulie mfano magari yote yamenani. Yamenani yamechukuliwa, wewe utapata wapi hela?
Kwa hiyo tuseme hesabu yako ndo ingenitajirisha eh?
Eh?
Hela yako hiyo 800 ndio ingenitajirisha eh?
Kwa hiyo hiyo 800 unaidharau hapo. Mbona kijana ulikuwa mzuri kabisa, huyu anakurubuni nini?
Kijana, si shida nini? Mbona shobo nyingi? Kaa twende. Gongo la Mboto, Gongo la Mboto hiyo, Gongo la Mboto, twende twende twende.
Gari nyuki linaondoka hilo, gari nyuki hilo.
Mboto. Siku ya leo ngumu.
Ngumu. Maana mpaka sasa hapa tuangalie muda hapa. Saa 4.
Muda umeenda.
Bado tuna abiria, sasa tumefikisha abiria hawa wawili. Piga debe, changamka kijana.
Gongo la Mboto, Gongo la Mboto, Gongo la Mboto, Gongo la Mboto.
Haya, Gongo la Mboto hiyo. Gari nyuki, gari nyuki, nauli 800 800 tu.
We Gudi Vinanda, wachezeshe.
Jamani, madeni mabaya. Nakimbia paka na nani natoa. Nataka kutoa nanili mshipa wa ngiri kabisa nje nje. Ah. Jamani, madeni mabaya kwa kweli jamani. Hivi nani alinisawisi kuboliti sabufa? Ah. Ona sasa hapa sasa hivi mimi naenda shuleni kwa mchaka mchaka. Ah. Oli nakuja.
Da. Hapa mkeka na ushazingua. Kama Manchester amenifelisha kwa kweli. Jua kali. Ah, afu ile dogo. Dogo unajua namdai, alafu mpaka leo ananipa miarusha. Au rudi shule. Sasa nitadharau mbele ya wa 150,000. Ah, sio kweli. Ngoja nirudi shule. Hapa kumpuuzia itakuwa ni uongo kabisa. Na mkeka wangu hapo ushazingua. Sasa unadhani nafanya na maisha yangu mimi ndo kama hivi ya kubeti. Alafu dogo janja analeta mia ya ngoja leo nikifika leo huwa nitampelekea kota. Hivi nijui vizuri. Sura yangu naona kama ya ngoja tu mazingira yangu yakikaa sawa itakuwa fresh. Ila dogo janja atadharau. Naenda shule huko huko. Jua lenye kali bado tunazirudishiana hela maana yake ni
Mama mwenyewe amechelewa kupika chai. Sio nakula nini mama amechelewa kupika chai. Nimechoka. Kidonda kinauma hapa ndo naenda hospitalini. Vipi? Mbona kuja unakaa hapa tu mbele za wanaume?
Kuoni je?
Hata kama nilikuwa nakujua, itavyofika upige hodi, ujitambulishe wewe ni nani.
Hivi dogo, unajua unachokiongea wewe?
Usinipige.
Sio nikupige. Mimi nimetoka huko, yani nije hapa nipige hodi, napiga hodi wapi?
Hapa sisi hapa ni kwa watu hapa. Hapa ni machakani.
Yaani umekaa juu chini ya mti alafu unasema nipige hodi. Poa, sikia. Wewe dogo wewe, kuna siku nishawahi kukuona darasani. Wewe mwenzako na yule mwingine yule nani sijui mnamuita nani sijui dogo gani sijui. Yuko wapi kwani? Mimi nina shida naye.
Unaongea na nani?
Naongea na wewe, unataka niongea na nani?
Yangu si ndio hiyo, unataka niongee mara ngapi au dharau? Mbona kama tuelewani.
Sawa, darasani gani ulituona darasa gani?
Darasa lenu lile pale ambalo mnasomaga pale, sijui mimi sielewi, mimi ninachohitaji mimi nataka kumjua yule ndugu yako yuko wapi.
Ndugu yangu nani?
Rafiki yako yule, rafiki yako mrefu hivi, mshikaji fulani hivi, kuna siku nilimletaga sabufa mle ndani babu.
Kumbe ndo wewe. Mimi nimekumbuka. Unajua bwana, nilikuwa na waza. Oh jamani, nishawahi kumuona wapi? Eh? Kai kifikiria. Nikupe taarifa. Ile sabufa ndugu yangu ilikamatagwa na mwalimu.
Sikia, sikia, sikia. Mimi ninachotaka mimi kujua yuko wapi. Hayo mengine hayo bro mimi siyataki kuyasikia.
Hivi kweli na wewe akili yako namuuzia ile sabufa kweli?
Oa, sikia mdogo wangu, yaani shida kwamba ile sabufa nimeitoa dukani kwangu mimi. Sawa. Sema tu pale sikutaka kutoa kufanya vurugu kwa sababu pale kuna walimu wenu. Si unaelewa? Kwa mimi ninachohitaji ni pesa yangu. Leo siku ya ngapi blaza? Wiki nzima. Inaenda wiki ya pili sasa hivi. Sioni hela yangu yoyote. Yaani nikipishana naye mara nikimbie, mara juzi tumetoka kukimbizana. Hapa nilipo mimi sielewi, sina mkeka wenyewe ushachanika mpaka sasa hivi ninapokuambia. Sikia mdogo wangu, mimi nipe location nimfuate nijue yuko wapi. No discussion, mimi nataka kujua yuko wapi.
Alafu unajua unavyonipigia piga hivi unapiga hela. Hapa mimi mgonjwa mjomba. Nikizimia hapa. Hey!
Kwa unanitisha mwanangu.
Sio mambo ya kutisha. Yaani unavyonipiga piga hapo unapiga hela.
Oa, sikia kaka. Mwanangu mimi makelele sijazoea. Sikia kama vipi, sikia wewe maliza hapo. Alafu wenyewe mtaenda kumaliza.
Wewe, ondoka.
Sasa niondoke vipi mwanangu?
Toka!
Kwani ugomvi baba? Sisi tunaongea, sikia basi. Basi poa, sikia.
Yaani kipindi mnauzena nilikuwepo.
Sawa, sikia blaza basi samahani. Naomba uniambie yuko wapi. Wewe niambie yuko wapi. Kwa sababu sasa hivi naona yani kila nikipita
Naomba jela. Kama hutaki kunipa hela ondoka.
Sasa jelo tena wakati mimi nadai mwenyewe natafuta hela blaza, afu tena naomba jelo, mimi jelo naitoa wapi sasa hivi?
Nani mwenye shida ni nani?
Sawa ni mimi najua, si ndio maana nimekuomba wewe.
Aya, naomba jela. Au nataka nipandishe bei?
Bana. Leo
Ondoka.
Mbuzi kafia kwa mzunguza supu. Sikia, sikia mwanangu. Sawa, mimi hiyo jelo nitakupa.
Bera.
Wewe niambie. Nitakupa wewe subiri.
Lini?
Nielekeze kwanza. Nielekeze kwanza mimi nijue uko wapi niende.
Amepita hapa anaenda shule.
Anapita anaenda shule. Kwa hata kuniambia sasa hivi upo shule.
Yupo shule.
Unataka kuniambia kweli mwanangu yupo shule kweli au?
Yupo shule.
Sikia sasa. Ikiti kitu pop. 500 mimi nakupa jelo.
500.
Yaani kwa ile katika ile 500 naongeza sifuri pale.
Kama sifuri. Oya, yule jamaa tumkamate.
Haina yaani ninachotaka ni ushirikiano wako mwanangu. Mimi nihitaji ila tu kwani kwanza nakaa wapi?
Umemaliza.
Yaani ukiachana na shule anakaa wapi?
Ah, swala la kukaa, yule ni ndugu yangu si. Yule ni mtoto wa shangazi. Kwa hiyo sitaki ni upajue nyumbani.
Oh.